Nimekuja kumwangalia malikia wangu. Si unajua ana kiumbe changu tumboni.
Kwa nini aje huku? Kwani mimi nina shida naye?
Muhimu ni afya ya Zuu na maendeleo ya ujauzito wake.
Hivi uliwaza nini lakini? Mbona umeniingiza katika balaa ambalo sio langu?
Tumsubiri nesi wangu anakuja, ila wakati anakuja ningeomba Zuu uchukue vipimo kabisa.
Unaenda wapi Nyonzo? Tusubiri kipimo cha Zuu. Unajuta na nini kwani?
Naona kabisa nikienda kupoteza heshima yangu kwa ajili yako.
Zuu, naelewa kuna baadhi ya sisi wakina mama huwa tunapenda surprise kwa watoto wetu, lakini una bahati sana ya kupendwa na hii familia.
Kuna kitu unahitaji kunisaidia au?
Kipo tena unakijua.
Asante. Fanya hivi, sihitaji msaada wako. Zaidi ya mume wangu Nyonzo ndo anaweza kunisaidia.
Kwa bahati nzuri, mi siwezi kukuacha hapa sasa hivi. Ni lazima tuongozane wote tukapime. Na Liam anahitaji sampo yako sasa hivi.
Majibu yamenifikia, naomba niyasome kama ifuatavyo.
Yana utofauti kidogo. Zuu hana mimba kama anavyosema.
Liam, una uhakika nao majibu kweli? Mbona ukafanya hivi Zuu?
Mama, usimlaumu Zuu, hana makosa kabisa, ila huyu Nyonzo ndio kiponza.
Haya makubwa, lakini ni saizi yako.
Acha umbea na wewe, pambana naye upate ya kwako ya kweli.
Umenisikitisha sana kiukweli. Umeuvunja moyo wangu kweli kweli. Ungeniambia ukweli Zuu.
Vipi, umempata? Maana ukweli ni mbaya.
Bado namtafuta. Nyumbani hayupo.
Sijui itakuwaje. Heshima yangu niliyoitengeneza kwa miaka mingi leo inakuja kupotea.
Umeona upozi wako? Eh? Ndio nini sasa kutoroka?
Nani kakwambia nimetoroka? Nataka utulivu tu kwa sababu wewe haunipendi.
Sasa kusikia huo ujinga wako, sawa? Nitakuzingua ika. Una mtoto wangu. Kwa nini unazurura?
Natafuta amani ambayo siipati kwako. Yaani wewe unanitafuta ukiwa na shida na mimi tu. Siwezi hayo maisha.
Usitake kuona ukorofi wangu, sawa?
Hautaamini nitakachokufanya Aika. Ah, naomba twende. Yaani kabla sija kuburuza Aika, naomba ongoza mwenyewe.
Ikipita nusu saa inabidi nimwambie ukweli Jafari. Najua ananipenda, hawezi kuniaibisha. Atataka jambo hili liwe siri kati yetu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Yaani Nyonzo, umeniponza sana. Sikubali tena ujinga wako kweli. Yaani Nyonzo, umeniponza sana. Sikubali tena ujinga wako kiukweli.
Hivi umesahau mazoo kwako, si ndio? Haya mahusiano yangu mimi na wewe inaipa uhai na yeye. Umesahau? Ni bubu au? Yaani naongea na wewe alafu unakaa kimya.
Sijui ni kujibu nini Nyonzo. Sielewi kwa kweli.
Hujielewi? Naomba twende ukamsaidie Zuu, sawa?
Siendi popote Nyonzo. Hem, niache tafadhali.
Hauzijui akili zangu, si ndio eh? Usipoongozana na mimi hapa tukaenda kwa kina Jafari, sahau kuhusu mimi. Alafu sitanii. Utaenda na mimi au tumemalizana hapa?
Inabidi nimwambie ukweli Jafari. Najua ananipenda, hawezi kuniaibisha. Atataka jambo hili liwe siri kati yetu. Zuu, hebu fikiria. Fikiria kwa haraka, uondokane na ile jakamoyo.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti. Voicemail.
Nikikuangalia macho yako ni wazi unampenda sana Jafari.
Umeona nini mpaka unaniuliza hivyo jamani?
Kwani kuna ubaya gani mimi kukuuliza swali kama hilo? Naona macho yako yanaongea upendo juu yake. Niambie ukweli. Sitamwambia mtu shoga yangu.
Jafari ni kijana mzuri sana na anayevutia wengi.
Sawa. Lakini hujaniambia kama unampenda au la. Ila Jafari ni mkarimu mno. Anaaminika sana huko.
Hata mimi naona. Ofisini wanampenda sana wafanyakazi. Binafsi namuadmire sana kiukweli.
Oh. Mambo si ndo haya? Umesema ukweli sasa na kufunguka eh?
Amna. Nimejaribu tu kuongea yaliyomo moyoni mwangu.
Vizuri. Nimependa. Mimi usiniogope. Ni mtu mzuri sana kwako.
Hello? Basi poa, haina noma. Nitajua tunafanyaje. Haina shida. Basi sawa, haina shida, nitakutafuta baadaye. Mwe mnabisha hodi basi. Mkitukuta tupo utupu.
Sasa kuna kitu gani nisichokijua kwako Dafa? Au unataka mpaka nielezee ilivyo eh?
Siku Alakei akijua upuzi wako, sijui utamwambia nini.
Unadhani atakuamini? Sikia Dafa. Mnanikwaza wewe na huyo Alakei humu ndani. Yaani mpo kama gogo tu. Kwa nini hamchukui hatua lakini? Mnakubali kuendeshwa na kijana mdogo kweli?
Lola, roho ya mama ni Jafari na huwezi kuibadilisha.
Kwa nini awe Jafari? Kwa nini sio wewe au Alakei?
Sasa hilo swali nenda kamuulize Nyota. Sawa eh?
Vipi? Mbona uko hivyo? Una nini?
Samahani. Kuna jambo naomba tuongee kama utojali. Nataka kukuambia kitu.